Hallelujah, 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 everyone. I welcome you once more today. And today I want to share the word. And this word is for everyone, me and you. So I want to talk about 8 groups. 8 groups of pretenders. 8 groups of pretenders are more dangerous. 8 groups of pretenders, dangerous people in your life. So these 8 people, you need to know and to handle them with wisdom and knowledge. Don't hate them. You need to stay with them with wisdom. These 8 groups of pretenders in your life. So let us pray. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Bwana. Wastahili Baba Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu, tuoneshe Baba jinsi ya kukaa na hawa watu wanane katika maisha yetu. Maana Baba wewe ndiye uliwaweka ili Baba watusukume mbele, ili Baba Mtakatifu tukaweze kukuabudu. Katika jina la Yesu tunaomba hekima ya kukaa nao, in Jesus name. Amen. Ninataka kuzungumzia watu nane. Watu nane. Watu nane ambao lazima ukae nao katika hii njia ya wokovu, na ni Mungu aliwaweka ili wakaweze kukaa wakusukume. Maana usiposukumwa basi wewe unaweza fika mahali uambie Mungu, tukuona na rushio kwa lolo na mkamba. Ni kwa sababu umetajirika. Unaweza ambia Mungu ukipata 1 million, 3 million, wewe unaweza ambia Mungu tafadhali kidogo tu, nitakuja saa yenye milioni imeisha. Lakini hawa watu nane ndio wamewekwa na Mungu ili wakusukume, wakufinyilie, wakusukume katika destiny yako. These 8 people of pretenders. So you need to know and to handle them with the wisdom and knowledge. Don't hate them. So, point number 1, the first person, you have to handle him with wisdom. Don't hate him. It is they walk with you, eat with you, and possibly live with you, but don't believe in you. They keep on delaying your vision and mission. You understand that? People like that. They walk with you, they eat with you, and possibly live with you, but don't believe in you. They keep on delaying your vision and mission. So a person like that, you need to know to handle him with the wisdom. You know this person, he normally sit with me, he normally eat with me, he stay with me. He is my friend in need and a friend indeed. He is a caring. But inside that person, they keep delaying your vision and your mission. That person don't believe in you. They keep on delaying your vision. They just sat there. They just sat there. You are with them. Oh, I love you, James. I love how you preach. No. I love how you testify Jesus. There are people like that in your life. So, the Bible allows us You need to handle them with the wisdom and knowledge. Don't hate them. Because if you hate them, then even you will go to sin. You will go to sinning because Jesus, He loves all. So you have to handle them with the knowledge and with wisdom. So there is a person like that in a life of anybody. So we shall learn here about one person called Thomas. Thomas was with Jesus. Everybody knows Thomas. And if we read in John chapter 20, verse 20, John chapter 20, verse 24 to 29, the Bible says that, I will read it in Kiswahili. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hapakuwa pamoja, alikuwa na Yesu, alikuwapo pamoja na Yesu alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akamwambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mikono yangu katika ubavu wake, mimi sisadiki. This is a person, Thomas. Ya kwamba Thomas analetewa habari ya kwamba Yesu amefufuka, ako hai na wanafunzi wote. Lakini Thomas anaambia wenzake, nyinyi mko na mapepo maana mnaota. Yaani aliwachukulia ni kama wako na mapepo wanaota. Mimi kama sitamuona, niingize kidole ndani ya mikono yake, niguze ubavu wake, sisadiki na siamini na sitaamini midomo yenu, maana nyinyi ni wanadamu. Na Yesu, remember Yesu alipokuwa nao aliwaambia, alikuwa anapenda, alikuwa anashinda kuwa akiwahubiria, mwana wa Adamu atateswa, siku ya tatu atafufuka. Sasa Thomas hakuwa anashika hiyo. Thomas haamini. And that's why alikuwa na Yesu. That's why Yesu anamwambia in verse 24, in verse 24 ya kwamba verse 24 ya kwamba walakini mmoja wale nini, verse 24 ya John 24 to 29, verse 29, verse 29, Yesu anamwambia, akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, heri wale wasioamini wakasadiki. Blessed are those who have never seen me and believed. Kwa hivyo mimi ninayehubiri mahali hapa nimebarikiwa. Wewe ambaye uko mahali hapa dada, ambayo ni dada na ndugu wa 2025, umebarikiwa. Ni kwa nini? Imani yetu imeshinda ya huyu ambaye alikuwa na Yesu. Kwa hivyo mtu kama huyu, wako watu katika maisha yako, wako watu kama hao, hawawezi amini ya kwamba unafanya harusi, hawawezi amini ya kwamba umebarikiwa, hawawezi amini unaendesha Range Rover. Hawawezi amini uko na 40 acres mpaka afike kwa hiyo shamba aangalie. Aangalie, is this James? Kafundi kamjengo haka.
Maskini mwenye alikuwa ananikopa ngiri ama ananikopa 500, anakaa nayo miezi 27. Ako na eka 100, hakuna. Kuna watu kama hao sasa, Thomas, na lazima ukae nao, na lazima ukae nao kiwisdom na knowledge. Hakuna kuwachukia, ni kwa sababu Mungu aliwaweka wakuwe hapo ili wakataene na vision yako na mission ambayo wewe uko hapa duniani. Marafiki ambao unawaambianga vision yako, mission yako, mimi nataka kukua hivi na hivi, huwa kuna wenye wanakufurahishanga, yes, tunajua utakuwa hivyo, tunajua utakuwa, lakini ndani yao kuna ile roho ya upingamizi. Wapi utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Sasa wakisikia ya kwamba umebarikiwa, mtu kama huyo anaweza faint. Haamini mpaka aende mahali pale ndio aamini. So kuna watu kama hao ndani ya maisha yako, watu kama Thomas. Na Thomas alikuwa na Yesu siku zote. Yesu akihubiri akisema mwana wa Adamu atateswa na siku ya tatu atafanya atafufuka, lakini Thomas haamini. Ukitasoma hapo, utasoma tu hapo John 20:24 to 29. Mtu wa pili ni Judas Iscariot. Judas, mtu wa pili. Judas atatembea na wewe, lakini mwisho atakusaliti. Judas alitembea na Kristo, alitembea mpaka yeye ndiye alikuwa ameweka hazina, yeye ndiye alikuwanga mhazina, lakini mwishowe alijua wewe haujui, akamsaliti Yesu. Na pia sasa kuna watu kama hao, Judas in your life, they pretend that you are one of them, they were with you, they eat with you, but they are Judas. They walk with you, they eat with you, and possibly live with you, but are after what they can get from you. Or elsewhere, they are not loyal and can easily betray and forsake you. There are people like that. Munakula, munakaa nao, lakini wanakuchunguza. Ati huyu James ako nini? Mwishowe watu kama hao wanakusaliti. Wanaanza kusema huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Ukitajirika ama Mungu akuinue kiwango kingine, unasikia wanasema huyu ameenda Illuminati, huyu ameenda kwa devil worshiper. Hiyo power anayotumia si ya Mungu. So kuna watu kama hawa Judas wanaenda kukustaki mpaka mbele, wanaanza kukutangaza mpaka mbele, maana wamesikia umeenda overflow sana, Mungu amekuinua sana, so lazima wakushushe chini. Na Biblia inasema watu kama hawa usiwachukie. You handle them with wisdom and knowledge, because Judas, he walked with Jesus, alikuwa apostle. Kwanza apostle, mtu mwenye mafuta. So kwa hivyo Judas, they walk with you, eat with you, And possibly live with you, but are after what they can get from you. Or elsewhere they are not loyal and can easily betray and forsake you. So watu kama hawa yuko tayari kukaa, wanakaa na wewe kwa sababu uko na pesa, uko na mali, uko na magari, wanakaa na wewe. Lakini kando kidogo hivyo wanajisetingi kando, wanatafuta plan vile wataondoa hiyo Prado yako, hiyo mashamba yako, hiyo title yako, hiyo huduma yako, waisaliti, waigeuze, waseme hey, huyu alienda, huyu anaenda kwa madawa ya waganga. Unakuta mpaka sasa umejulikana kwa serikali, wanaenda kwa madawa. Watu kama wanaweza enda mpaka kwa news, wapeleke jina yako huko, warekodi vile unahubiringi, vile unafanyanga kazi, wakupeleke mpaka kwa news. Ukionekana huko basi usikie tu kwa news umeletwe. Huyu mtu ni wa Illuminati, huyu pastor anaendanga kwa devil worshiper, huyu utajiri wake alitoa kafara. Sasa unastukia ni nani amefanya, kumbe ni wale ambao unakaa nao, marafiki, mandugu wako. And then you need to know and to handle them with wisdom and knowledge. Don't hate them, because our God is God of love. Kama alikaa na Judas, kama alikaa na Thomas, who are you then? You have to stay with them like that. So, if you read Matthew chapter 26, Matthew 26, you will see that story of Judah, Matthew 26, verse 14. Matthew 26, verse 14. The Bible says, wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskarioti aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa na mimi ni msaliti kwenu? Wakampimia vipande 30. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. You see? Alienda mpaka kwa wakuu wa makuhani akasema, huyu mtu mnamtafuta yeye, mimi ndio nakaanga naye, mimi ndio treasurer. And there are people who are near you like that Judas. So you have to stay with them with the knowledge and with wisdom. Number 3, nitaenda kwa haraka. Korah. Korah, you remember in number 16, there is someone who called Korah. Number 16, verse 13. There is someone who called Korah. Kwa huduma ya Moses, Korah, kulikuwa na mtu anaitwa Korah, naye alikuwa mpinga, anapinga Musa sana. Anaambia Musa, wewe ulitutoa Misri tukuje tukukufie huku, kwani wewe who are you anyway? Kwani sisi Mungu hawezi tusikia? It is you that God hear. Sisi ni kwani sisi si kama wewe? Wewe usituambie wewe. Who are you? So there is people like that, like Korah. Number 16. Nasoma kwa Kiswahili wale wasikiangi Kizungu. That's why I interpret in English. Numbers, it is Hesabu 16 verse 13.
Basi ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani, lakini pamoja na hayo wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. This is a person called Korah. Korah, unaona vile anaambia Musa. He's telling Moses, you brought us from wilderness. We were there eating, drinking, and you told us that we are going to drink milk and honey. And here you have brought us here in the wilderness to die. Huh? You want us to die here? So Korah alikuwa anaambia, anakasifu sana Musa, mpaka Musa akaambia Mungu, sasa you deal with them, mimi maana hao watu ni vichwa ngumu, na watu hawa kuna watu wanapinga kama Kora. By the way, Mungu alimshughulikia. Mungu alishughulikia Kora. Wakati Musa alienda kwa Mungu kumwambia Kora analeta siasa ndani ya watu. Mungu alishughulikia Kora. Na alikuwa alikamata watu. Ni kama mwanasiasa. Alikamata watu, watu wakasema yes, ni ukweli. Kwani wewe Musa ulituleta tukufie huku? Ulitutoa huku ukitudanganya tunaenda kwa asali na nchi ya maziwa. Watu wakaenda kwa Kora wote. Na kuambia the Bible says. Sasa ilibidi Mungu aambie Musa, aambie Kora na watu wenye wako kwa Kora wakuje pande hii, na wale watu wako wenye watakukubali wakuje pande hii. The Biblia inasema inji ilipasuka hivi ikawameza. Inchi iliwameza watu wa Kora wote wenye walikuwa mbele na walikuwa wengi. The Bible inasema walikuwa wengi. So kuna watu wa namna hiyo katika maisha yako. Wewe ambaye unanisikia, kuna watu ambao wako na lazima ukae nao kiwisdom and knowledge. You need to know and to handle them with wisdom and knowledge. Don't hate them, because our God is God of love. Wacha Mungu yeye adili nao, si wewe. Sio wewe wachimbie kwa shimo la sao. Wewe unajua tu huu jamaa huwa anitakii, huu jamaa huwa ananichukia. Then you have to handle him with wisdom and knowledge. Mtu kama Kora. Kuna mtu anaitwa Demas. Demas, then they walk with, it is a person, they walk with you and possibly live with you, but once you start facing challenge and difficult, they run away and forsake you. Kuna mtu anaitwa Demas. There is someone in your life called like Demas. They walk with you and possibly live with you, but once you start facing challenge and difficult, they run away and forsake you. Wanakuachanisha hapo. Wanakuachanisha hapo. Huyu ali backslide. Huyu alitoka kwa Mungu na hujatoka. Huyu aliachana na Mungu kitambo. Hii ni uchawi. Hii ni kiboko ya Mungu. Aliasi. Lakini Si kiboko ya Mungu. Job walimuongelea hivyo hivyo, huyu amelaaniwa, hii ni laana ya Mungu, lakini haikuwa laana ya Mungu. Marafiki kama wa Job walimuongelea, lakini Job alisema Mungu wangu ndiye anayenitetea. Kama ni laana yeye alinilaani, basi yeye ndiye ataiondoa. Lakini kusikiliza marafiki ati wewe ni laana ya Mungu, yeye hakuwa hapo. Kwa hivyo kuna marafiki, kuna mtu kwa familia everywhere, na ni mtu wa karibu, sio mtu wa kutoka kwa wachawi, sio mtu kutoka sijui Saudi Arabia, no. Around there, your family, your friend, your friend in need and a friend indeed. There is a one called Demas, and you're supposed to handle him with a knowledge and wisdom. If you hate them, then your father will be a Satan, because you have allowed hatred to come with you to hate that person. The Bible allows us that to handle him with wisdom and knowledge. Don't hate him. So they walk with you and possibly live with you, but once you start facing challenge and difficulty, they run away and forsake you. Somebody like Demas. And we shall read in 2 Timothy chapter 4 verse 10. 2 Timothy chapter 4 verse 10. You see here, 2 Timothy chapter 4 verse 10. Neno linasema hivi verse 10. Maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kasereke, akakwenda Galatia, Tito akakwenda Dalmatia. Huyu ni Paulo. Alikuwa anahubiri na Dema, alikuwa mwanafunzi wa Paulo, lakini yeye alipenda ulimwengu akafanya akaondoka. Alipenda kwenda kuhubiri kivyake. Labda alikuwa anapenda sadaka. Labda alikuwa na toeni sadaka, msipotoa mtakufa. Toeni sadaka. Hiyo injili ya Paul ambayo inahubiriwa bila sadaka huku, nie de kwenda nie direda sadaka. Nie direda sadaka. Hiyo injili ya Paul ya kuhubiri alafu mtu anaenda kulala njaa, mimi hapana. Labda alikuwa hivyo Demas. Ndiyo maana siku ya leo, wewe mtu wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, basi kuna watu kama Demas in your life. That's why lazima upite mtihani wa kushinda Demas. Ukae naye ki wisdom and ki knowledge. Usimchukie. So, mtu wa pili ni Ham. Mtu wa tano, Ham. A Ham is that they are close to you, yet they expose your secret and nakedness. The day you make a mistake or commit error, hey, la shanta, and find yourself in a sinful situation, they will tell everyone of your wickedness and expose you to ridicule. Ham. Kuna mtu kama Ham, my friend, ndani ya maisha yako, ile siku watu wanakujua hiyo area unaishi, huyu mzee ni mzee mtulivu, huyu mama anapenda watu, huyu mama ukienda kwake, anakupigia chai mzito, chai number 1. Huyu mama anakuwekea zawadi ama anakupigia kuku. Ni mama mzuri.
Lakini kosa ka mistake kadogo, Kosa ka mistake kadogo, umefanya katendo kabambi kadogo, alafu ukaenda kuambia niombeni mimi jana, na maana ni marafiki wako, lazima uambie oh, niombeni tu, ushikane mikono sijui nini, kama ni wewe ni Mkristo. Basi my friend, hata Citizen utafikishwa. Mkishikana, mkiachiliana mikono tu hivi, Citizen huko kwa Citizen, utajiona kwa Citizen my friend, utajiona kwa KTN, utajiona kwa KBC, kwa redio zote za station za Nairobi, za Kenya, you will be there in Inooro FM. Why? Ni kwa sababu kuna mtu kama huyo Hamu ndani ya maisha yako, vile alikuwa kwa maisha kwa ama kwa huduma ambayo ilikuwa ni ya Musa. Tukisoma Genesis chapter 9, Genesis chapter 9 verse 20. Genesis chapter 9 verse 20. Huyu ni Hamu. Genesis chapter 9 verse 20. Basi neno linasema hivi. Genesis chapter 9 verse 20 to 24. Neno linasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaelezea ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shamu na Yafethi wakatwaa vazi wakalitandika mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikaelekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea Yasi. Huyu ni Hamu na mandugu zake. This is brother, brother, brother real. Sasa hawa brothers badala wanyamaze, au walifanya nini? Waliambia baba. Maana Hamu alienda akaambia ndugu zake, mimi nimeona uchi wa baba yangu. Kwa hivyo hawa ndugu zake Yafethi na nani wakaenda kinyume nyume, wakafunika baba na wakaambia babake. Sasa ona Hamu, babake alipoamka Nuhu alimlaani, alianza laana, alimlaani. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zake wamemuuza. Kwa hivyo kuna siku, kuna watu kama Hamu katika maisha yako, watu kama Hamu ambao wakiona kitu ndani ya maisha yako lazima wataambia watu, lazima wataambia watu. Hamu alienda kuambia ndugu zake, Hamu alienda kuambia ndugu zake, ndugu zake wakaambia babake. Kwa hivyo hiyo ujue ukae na watu kama hao kiwisdom. Number 6, Absalom. Absalom, they are very close to you. They are impatiently ambitious. They detest your raising profile. They secretly position themselves to hijack and cut off those who believe in you and win them Over by saying that they are better than you. They say all things about you as being unfair, insensitive, wicked and incomplete. Kuna watu kama Absalom ambao watu kama wanakuhijack. Kama ulikuwa na magari, kama ulikuwa na mashamba, yani unaona title zingine zimeanza kutengenezwa. Wewe unakuja kuambiwa na serikali na ya kwamba hii title deed yako ni fake. Sasa unashindwa hii title deed, unashindwa hii gari nilinunua, unashindwa hii kitu nilinunua. How comes? Kuna watu kama hawa Absalom ambao watasema maneno yako, watakuongelea. Na kama wewe ni mchungaji labda umeitwa, watasema wewe umeenda kwa Illuminati, unatumia madawa ya Illuminati. Watasema ili kanisa lako lifungwe, ili watu wako waende, ili usiwe mchungaji. Watasimama na wewe wakiharibu jina lako, watu kama Absalom. Na ndio maana tunawaona in second Samuel chapter 15 verse 16. Second Samuel chapter 15 verse 16. Neno linasema verse 16. Neno linasema verse 16 ya kwamba basi mfalme akatoka na watu nyumbani mwake wote wakafuatana. Mfalme akaacha wanawake 10 Msuria ili kutunza nyumba. Mfalme akatoka, watu wakamfuata, wakakaa kidogo katika Beersheba. 2 Samuel 15 verse 16. So watu kama hawa ni watu ambao wako sensitive, wicked and incomplete to you. Neno linasema they are very close to you. They are impatiently ambition. They detest you. You are rising. Your profile, wanajua secret zako. They secret you, the secret position themselves to hijack and cut off those who believe in you. Yaani wanaingia kwa boma yako wanasema, hey, hapa ni kwa ndugu yetu, hapa ni kwa dada yetu. So si tunaweza fanya anything. They hijack and cut off those who believe in you and win them over by saying that they are better than you. They say all things about you as being unfair, sensitive, wicked, and incompetent. Number 7, Gehazi. Gehazi, a person like a Gehazi, they are excessively greedy and insatiable. They collect money behind your back. They ask for financial assistance and people feel you are not taking good care of them. Mtu kama Gehazi. Hiyo tunaisoma katika 2 King chapter 5 verse 20 to 24. Gehazi, 2 King chapter 5 verse 20 to 24. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtumishi wa Akasema, tazama, Bwana amemwachilia huyo na mashani asivipokee mikononi mwake vile vitu. So utasoma hiyo story kuanzia 20 to 24. Huyu ni Gehazi, ya kwamba watu walikuja na vitu, mfalme waliwatuma mwenende kwa nabii Eliya mkampeleke vitu, lakini Eliya alikataa. Alikataa kunajisiwa na vitu kama hivyo. Sasa Gehazi alienda pole pole akawafuata nyuma. Sasa kuna mtu katika maisha yako kama Gehazi. Wewe saa ile umesimama na utakatifu, wewe saa ile umesimama kwa njia za Mungu. Kuna mtu kama Gehazi anakunyemelea, munakaa na yeye, munaishi na yeye, mnalala pamoja na yeye kwa nyumba moja, labda ni rafiki yako, labda mwenye unaamini, but ni Gehazi. Gehazi ya kwamba yeye anaenda anachukua vitu zako zenye ulikuwa umekataa, yani kama mtu amekuja kukuhonga, yeye anaenda anasema, we amenituma, amebadilisha mind, leti hiyo maprado huku. Kumbe ni labda walikuwa ni watu ambao ni Waluminati wameleta wa kuhonga ili ukue nao, lakini wewe ukakataa ukasense. Lakini Gehazi ataenda, atawanyemelea, atamwambia my boss, my sister, my brother amebadilisha mind, amenituma, mimi ni mfanyikazi wake, nipatieni nimpelekee. Kuna watu kama Gehazi. The last one, but not the least, Diotrephes. Diotrephes is the most dangerous group. They have a voice. They can come up with fabricate story that could destroy your images. They are false accuser and forgers of lies. That John. Let us read that John. That John verse 9. Hiyo ndio ya mwisho. Yohana watatu. Waraka wa Yohana watatu ndio hii, mstari wa 9. Na niliandika kanisa neno Diotrephes apendaye kuwa na wa kwanza kati ya hata kubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yako atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribisha hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. That is that John verse 9. That John verse 9 and 10. Kuna watu saa ile umefungua huduma, kama wewe ni pastor, wewe ni, kuna watu wanaweza simama kwa kanisa kama hili, waondoe kanisani watu, yani kama Mafarisayo, wasimame waseme maneno kwa kanisa wakiaccuse. Kwa hivyo wewe kama Mkristo inafaa ukuwe makini. Biblia imeturuhusu, imetuambia ya kwamba you need To know and to handle them with wisdom and knowledge. Don't hate them. Our Heavenly Father, we thank you. We magnify you. We have learned about 8 groups of pretenders in our lives. Today we shall watch, we shall pray. Lord, remove every spirit, we rebuke every spirit that can come of hating in our souls, in our mind. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Shalom.